Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisat, ismi abuna Simoni fi alkanisat Kigoma. Ahlan wa sahlan, ana mudarisu fi lughatu arabia min television YouTube, walakin ana talib fi lughatu arabia fi Miha Yakubu Filistiniya wa Sheikh Alawiye min Nigeria. Ahlan wa sahlan, uhibna لغة العربية أنا جيد. اليوم أنا لا مريض. Ahlan wa sahlan. Leo hii tuna mambo 12 ambayo kwa yeyote anayetaka kwenda Sudani ni lazima ayafahamu. Mambo 12 ambayo kwa mzungumzaji wa Kiarabu anayetoka au anayetaka kwenda Sudani ni lazima atajitahidi afahamu maneno hayo, ni ya msingi katika lugha ya Kiarabu. Kitu cha kwanza unachopaswa kukifanya, subscribe. Subscribe, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata vipindi hivi. Ni mimi Padre Simon Liberio Jimbo, Katoliki Kigoma, Libe TZ Learning Desk almaarufu. Neno la kwanza kabisa kati ya maneno 12 ambayo ni ithnashara, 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 12 au 12, ithna ashara. Tunasikia mitume wa Yesu walikuwa ithnashara, walikuwa 12. Kwa hiyo sasa tuone maneno 12 ya lazima ambayo unapaswa kuyaelewa. Maneno 12 ambayo ni lazima uyaelewe katika Sudani Arabic. Maneno yenyewe ni kama yafuatayo. Neno la kwanza kabisa katika unapotaka kwenda Sudani, neno la kwanza ni aiwa. Aiwa. Aiwa maana yake ni ndio. Aiwa maana yake ndio. Neno la pili au turudie tena, aiwa. Aiwa maana yake ndio. Lakini Modern Standard Arabic, yani kile Kiarabu kinachozungumzwa vyuoni, shuleni, television, kwenye vyuo vikuu na kwingineko, unasema naam. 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 Kama naam ya hapa Tanzania ya Kiswahili. Sorry. Neno jingine ni la. Anta Simoni, kama yani wewe ni Simoni. Unasema la, ana la Simoni, mimi sio Simoni. Anta mwalimu, wewe ni mwalimu, au anta muhandis, wewe ni muhandisi, au anti tabib, anti tabiba, maana yake tabibu ni mwanaume, tabiba mwanamke. Tabibun madaktari au matabibu. Kwa hiyo anti tabiba, wewe ni tabibu au wewe ni tabiba, tuseme kwa Kiarabu inabadilika, tabibu inatumika kwa mwanaume, tabiba kwa mwanamke. Kwa hiyo unasema la, ana la, maana yake mimi si. Aha, mimi si. La, la, ndio maana wanasema la ila la wa Muhammadun Rasulullah. Aha, hakuna la ila la ila la wa Muhammadun Rasulullah. Hiyo ni shahada kwamba hakuna Mungu ila Allah na mtume wake Muhammad peke yake. Kwa hiyo la ni kukataa, la maana yake hakuna au hapana. Neno jingine ni min fadlak. Min fadlak. Min fadlak maana yake tafadhali. Tafadhali. Min fadlak au samahani. Min fadlak. Min fadlak. Min fadlaka unamwambia mwanaume. Min fadlaki unamwambia mwanamke. Min fadlaka mwanaume. Min fadlaki unamwambia mwanamke.
Neno jingine ni shukrani, shukrani. Neno la nne, shukrani, shukrani, shukrani. Sudani. Kwa hiyo ukifika Sudani katika lugha ya Kiarabu, lakini hii pia ni Modern Standard Arabic, Kiarabu ambacho ni kiko official, unasema shukrani. Shukrani manake asante. Neno jingine unasema law samahta, law samahta, law samahta, law samahta, law samahta, manake samahani pia inaweza ikatumika samahani. Law samahta, law samahta, samahta. Neno jingine ambalo utalikuta katika Kiarabu cha Sudani ni isimki. Isimki maana yake jina lako nani? Isimki, kama ni msichana, kama ni mwanaume, kama ni msichana au kama ni mwanamke. Isimki, isimki. Ukisema isimka, jina lako ni nani, lakini mwanaume. Isimka mwanaume, isimki mwanamke. Kwa hiyo unasema isimka, jina lako nani wewe mwanaume. Isimki, jina lako wewe wa jinsi ya kike. Kwa hiyo isimka, jina lako nani, lakini hili ni swali linaloelekezwa kwa mwanaume. Mwanaume, isimka. Isimki ni neno linaloelekezwa kwa mwanamke. Neno jingine la tisa ni aumrikam. Aumrikam, aumrikam, umri wako ni kiasi gani au ni miaka mingapi? Aumrikam, aumrikam. Ni kama vile ukiwa unataka kuuliza kitu ukienda dukani unasema kam thamania, unasema min fadlak kam thamania, kam thamania hadha, hiya alkitaabu kam thamania, ni shilingi ngapi, ni bei gani, kiasi gani? Umri kam. Kwa hiyo umri kam ni una umri gani, una miaka mingapi? Unasema ana 40 sana, au ana umri ka, kama ni mwanaume ana umri ka 40 sana, nina miaka 40. Nyingine ni minwen, minwen, minwen. Ukiwa Sudani utakutana na maneno haya minwen, maana yake unatoka wapi? Minwen, utafikiri min where, minwen, minwen. Japo Modern Standard Arabic unaweza ukasema min aina anta, min aina anta, unatoka wapi? Min aina anta, min aina anta. Hiyo ni Modern Standard Arabic, min aina anta. Lakini kwenye rahaja ambayo inatumika Sudan unaweza kusema min wen, mtu ataelewa min wen, au min aina anta, utatumia Modern Standard Arabic, kile Kiarabu kilichoungua shoka mpini ukabaki. Pia unaweza kusema mafish, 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 manake sijui. Kwa hiyo unaweza kutumia mafish. Hii ni lahaja ya Sudan. Kwenye Modern Standard Arabic unaweza kusema ana la uridu, sijui, ana la uridu, au ana la afwam, ana la afwam, ana la uridu, sifahamu, sijui. Kwa hiyo unasema baada ya mafish unaweza mafish, mafish maana yake sijui, mafish. Kwa hiyo unaweza kutumia ma, unaweza kusema la, la, ana la uridu, sifahamu, sijui. Au unaweza kusema ana la afwam, sijui. Neno la 12 ni mumkin. Mumkin, mumkin maana yake ni yamkin. Mumkin, inawezekana. Yamkin, au unaweza kusema yumkin, unaweza kutumia yumkin. Modern Standard Arabic ni yumkin. Hii lahaja ya Sudan ni mumkin, mumkin. Modern Standard Arabic ni yumkin, yumkin, yani yamkini kwa Kiswahili inawezekana. Subscribe, subscribe, share, usiondoke bila kushare, like, Ili tuweze kwenda pamoja, uwe mtu wa kwanza kupata video zangu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ana mudarisu fi lughatul arabia, ana atatalam lughatul arabia maa mushkila almadrasatur fi lughatul arabia. Mashallah, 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 ahlan wa sahlan, marhaban. Ana surituribirikaika, surituribirikaiki, surituribirikaikum. Mashallah. Subscribe.